TANESCO imeingia kwenye mfumo wa serikali wa kukusanya fedha, na hii tumeifanya kufuata sheria ambayo serikali imetutaka. Na kiukweli ni kwamba utaratibu umeanza vizuri na kwa kiasi kikubwa watu wanapata huduma ya ununuzi ya luku kupitia mitandao ya simu, kupitia ofisi zetu za TANESCO na kupitia kwa mawakala. Ni kweli kuna changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, lakini TANESCO kushirikiana na serikali wameweza kuzitatua na kwa kiasi kikubwa tunafanya vizuri. Lakini nimeona nichukue nafasi hii kujaribu kutoa ufafanuzi juu ya taarifa ambazo si sahihi zinazozunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba TANESCO tumepandisha bei ya umeme, kitu ambacho si kweli. TANESCO bei zote za umeme ziko pale pale na bei zetu ni kama zilivyopitishwa na EWURA. Hatuwezi kupandisha bei bila EWURA kuzipitisha na serikali kuridhia. Ambacho kinaweza kimewachanganya watu ni kwamba ukinunua umeme kwa kutumia mitandao ya simu, ipo gharama ya ule muamala, na si kitu cha ajabu. Watu wengi mnafanya huduma mbalimbali kupitia mitandao ya simu na kila mtu anafahamu kwamba kuna gharama. Mtu wa mtandao wa simu hawezi kukufanyia huduma bure bure, haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana hiyo imeleta kutokuelewa kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kuwa kimeongezeka pale ni tozo la 1.1% ili yule mtu mwenye mtandao wa simu anayekuletea wewe hiyo huduma ya luku nyumbani kwako au ofisini kwako au popote kwa raha kabisa na aweze kupata malipo yake. Ndicho kitu ambacho kiko pale. Lakini ukinunua umeme ule kupitia ofisi za TANESCO au mawakala, hiyo tozo ya mtandao haipo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeleta mkanganyiko kidogo, na tumeona tuchukue nafasi hii kuifafanua. Na hiyo tozo hakuna hata senti moja ambayo inakuja TANESCO, ni kwa ajili tu ya kulipa watu wa mitandao ya simu ambao wanatoa huduma. Mfano rahisi tu, ukienda kununua dukani kitu utapata kwa bei fulani, lakini ukitaka ununue kile kitu uletewe nyumbani kwako, huwezi kulipa kwa bei ile ile. Mfano rahisi tu. Kwa mtu wa mtandao wa simu, ile kukuletea ile token yako kwenye simu yako kuna gharama kidogo tu, 1.1%. Kwa hiyo maana ufafanuzi tutoe ili kuondoa mkanganyiko ambao unaenea kwenye jamii yetu kwamba TANESCO ati tumepandisha bei. Si kweli.